Labda nizungumze mambo mawili au matatu. Kwanza, kumezuka mtafaruku kuhusiana na ziara ya Mheshimiwa Edward Lowassa Ikulu leo. Hilo mimi kwa upande wa chama napenda niliseme tu kwamba hilo kutembelea Ikulu ama kwenye ofisi nyingine yoyote ile ya umma kwa kiongozi yoyote wa Chadema ni haki yake ya msingi. Kwa hiyo hatuna tatizo la Mheshimiwa Lowassa kwenda. Hakwenda akiwakilisha msafara wote wa chama, ilikuwa ni safari ambayo alialikwa yeye binafsi na alikuwa na haki na wajibu wa kwenda, wala hatuna tatizo kuhusu hilo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ambalo limejitokeza kuwa watu kutaka kujua hiyo sintofahamu inayojitokeza ni kwamba zimeonekana clips za video zikimuonyesha kiongozi wetu akimpongeza rais na akipongeza mambo yanayosemekana ni mema. Maanake video zinasema anampongeza kwenye swala la ajira, kwenye swala la elimu na kwenye masuala ya kama hayo. Sasa sisi katika chama tuna misimamo, na misimamo yetu katika chama kwa kawaida inatolewa na msemaji mkuu wa chama ambaye ni mimi. Lakini la tatu, misimamo yetu ya chama hutolewa baada ya mashauriano na baada ya vikao, na inatokana na maazimio ya vikao vyetu ndani ya chama. Sasa sisi kama chama hatujawahi kutoa tamko ama msimamo wa kuipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kuongeza ajira. Hatujawahi kuiona reli ya kati kama kitu chenye ufumbuzi wa kuongeza ajira kwa Watanzania. Ila tumeona namna ambayo makampuni mbalimbali, taasisi na mashirika na makampuni binafsi yamekuwa yanaathirika na anguko la kiuchumi linalopunguza ajira kubwa kwa Watanzania walio wengi. Kwa hiyo kidogo tunasema huo ni msimamo wa mheshimiwa yeye binafsi, na pengine ana takwimu ambazo anazo za ziada tofauti na sisi, lakini sisi kwa mtazamo wa chama ndio umekuwa msimamo wa chama siku zote. Lakini la zaidi, itakumbukwa kwamba sisi katika chama tumekuwa na mkinzano wa muda mrefu tangu baada ya uchaguzi wa mwaka 2015, ambapo tumekuwa tunaona mwenendo wa serikali ya awamu ya tano kama mwenendo ambao unakinzana na dhana nzima ya ujenzi wa demokrasia katika nchi yetu. Tumeona namna ambavyo bunge limekuwa linanyimwa kuonekana huru kwa wananchi, mijadala ya bunge imekuwa inathibitiwa. Tumeona namna ambavyo vyama vya siasa vimenyimwa haki yake ya msingi ya kikatiba ya kufanya kazi zake za kisiasa. Tumeona namna ambavyo uhuru wa vyombo vya habari umethibitiwa katika taifa. Tumeona namna ambavyo serikali isivyokuwa vumilivu ya kusikiliza critics kutoka upande wa pili.